Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa bado tunaendelea na mahojiano na mwandishi mwasisi pia wa kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu, Eliabu John. Sasa hivi tunaenda kuangazia changamoto ambazo anakutana nazo katika tasnia yake ya uandishi. Karibu Eliabu.
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto ni nyingi kama unavyofahamu, kila palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Yes, kuna changamoto ya muda wa kujiandaa, ukizingatia na wewe unakuwa na majukumu mengi, ni mwanafunzi, una shughuli, unahitaji pia kujiingiza kwenye uzalishaji wa kipato kama kijana. Kwa hiyo muda unakuwa ni changamoto. Yes, na kuandaa kitu kizuri inahitaji muda, kwa hiyo unakuwa na mambo mengi ya kufanya. Lakini pia kuna changamoto hata za kiuchumi, lakini hizo ni changamoto tu, sio kikwazo. Sio kikwazo kabisa.
Pengine unafanya nini kukabiliana nazo kwa niaba na faida ya watu wengine ambao ni Watanzania lakini wana hamu na shauku ya kuwa waandishi lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya changamoto kama hizo? Wewe unakabiliana nazo vipi?
Kwanza najitoa, kwa sababu kila jambo bila kujitoa wewe mwenyewe kama sadaka huwezi kulifanikisha. Kwa hiyo hata kama muda unitoshi, lazima nikubali kwamba kuna wakati lazima nitenge muda kujitoa sadaka ili kutimiza maono yangu. Kwa hiyo natenga muda, hata kama utoshi, natenga muda, najitoa, naandika kitabu, natulia, nasoma vitabu na mimi pia naandaa ujumbe wa kuwafikia wenzangu.
Naomba tumalizie na maoni yako kwa vijana wengine ambao wana talanta kama yako lakini bado hawana uthubutu wa kujaribu na wenyewe kufanya kitu kwa ajili ni amali za jamii. Ni nini hasa ambacho unatamani kuwaasa siku hii ya leo ambayo wanakutazama?
Vijana wenzangu na Watanzania wenzangu wote, mimi niseme jambo moja tu. Maono yana tabia moja kubwa, na maono huwa yana tabia ya kuibuka au kulipuka wakati wowote. Wakati wowote maono yanalipuka kama ambavyo nimekuwa nikisema. Huwezi jua, leo unaweza ukahisi kwamba hautakiwi kuishi ndoto zako, lakini ghafla ukashangaa wakati ukakudai. Kwa nashauri tujifunze na tuwe tayari kujaribu vitu vyote ambavyo tunahisi tunaweza kuvifanya ili tuweze kulitumikia taifa na jamii zetu.
Asante sana. Tunamalizaga na swali la kichokozi. Kitabu chetu kinaitwa Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Jina lililopo pale nje lina sadifu vya ndani au ni masuala ya sanaa pia?
Hapana, hii inasadifu yaliyomo, ni busara ambayo ipo, na hata wewe mwenyewe ukikipata kile kitabu hautakuja kujutia, kwa sababu utaishi na zile busara siku zote za maisha yako. Unaweza usipate nafasi leo ya kukaa na mimi labda kwako au wapi, ila ukiondoka na kile kitabu muda wote utakuwa unashauriwa na zile busara zilizoko ndani ya kitabu.
Watanzania wanatamani kujua namna gani ambao wanaweza kufanya kwa ajili ya kukipata hicho kitabu na vitabu vingine ambavyo umeviandika awali. Ni kwa njia gani ambayo wanaweza wakapata vitabu hivyo?
Kwanza kuna timu ambayo ipo inahusika na usambazaji huo kwa taratibu ambazo bado tunaziweka vizuri, lakini pia kuna mawasiliano ambayo yapo, na pia kuna akaunti zangu. Ukienda Instagram angalia EJ Munyugu utanipata, ukienda Facebook Eliabu John utanipata, ukienda YouTube pia ukiangalia Van Charity Mission utanipata. Kwa hiyo kuna mawasiliano yetu pale, ukihitaji unasema kinakufikia popote ulipo kitabu.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel. Huyu alikuwa ni Eliabu John, muasisi wa kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Nimepiga naye story hapa kama ulivyomsikia. Punde tutakutana na marafiki, ndugu na jamaa ambao wanaishi na Eliabu John, watatujuza na watu ambao wanasoma kazi za John watatujuza wao wamekuwa wakiguswa vipi na kazi hizo. Nikusii tu baki na Fahamu Zaidi Channel. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.